Watukufu wa Islam, kama inavyofahamika, baada ya kumaliza swala ya dhuhuri huwa kuna darsa ambalo likiendeshwa katika msikiti wetu wa Nunge Masjidi. Ama leo tulikuwa tuendelee na kitabu chetu, lakini insha Allah Mungu akipenda tutaendelea kesho, na leo tutajifundisha jambo moja, nalo si jingine, ni namna ya kufanya da'wa kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameufundisha ummati wake namna ya kuwafikishia yale mambo yao ya dini. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uslubu da'wa, uslubu, namna, njia ya kuwafikishia wale ambao unawafikishia. Katika moja ya mambo hayo ni jambo la kuwalingania, kwanza waite katika kutekeleza zile ibada zao, uwalinganie katika yale mambo ambayo ni wajibu juu yao kuyatekeleza. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa katika dawa yako, kwa maana kwamba ukitaka kuwalingania watu uwalinganie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyalazimisha kwa wale watu na amewajibisha kwa wale watu, au Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameyafanya kwamba yale mambo ni muhimu. Hiyo ndio inavyotakiwa katika upande wa dawa, lakini usiwalinganie watu katika yale mambo ambayo yako chini, ukaacha yale mambo ambayo ni muhimu, kama tutavyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa an Abdillah Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma, hadithi ambayo imepokelewa na masahaba wawili hao kwamba amesema Jabir, anna rajulan, hakika mtu mmoja, saala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kumuuliza, na akamuuliza akamwambia, araaita, ay akhbirni, nipe habari, nijulishe. Sahaba alikwenda kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akamwambia, araaita, waonaje? Maanake akhbirni, nipe habari mimi, idha sallaitu almaktubati, pindi ambapo nitakaposwali swala za fardhi, yani mimi nikawa najilazimisha na kuswali swala za fardhi peke yake, wasumtu ramadhana, na nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikajilazimisha nikawa ni mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa ahlaltu alhalala, na nikaharamisha halali ambayo ni halali, nikasema ni halali. Kisha waharamtu alharama, na nikaharamisha haramu, nikasema hii ni haramu, haifai. Sahaba yule akasema, walam azid ala dhalika shay'an, wala nisizidishe juu ya hayo, nisizidishe kitu chochote. Kwa maana mimi nikajikita katika kufanya mambo ambayo ni ya wajibu kama nilivyoashiria hapo nyuma, nisizidishe chochote katika hayo. Akamuuliza swali moja, aadkhulul jannata, nitaingia peponi kwa kufanya hivyo? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia naam. Akatumia uslub wa ijaz, Katika watu wa balagha kuna kitu kinaitwa al-ijaz. Kwanza kuna al-itnabu na al-ijaz. Kwa hiyo alitumia lugha naam, ndiyo, kwa maana kwamba idha sallaita al-maktubati wa sumta ramadhana wa ahlaltu al-halala wa haramta al-harama tadkhulu al-janna. Kwa hiyo alitakiwa amwambie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno hayo, lakini akatumia kwa lugha ya ijaz, hakutumia lugha ya itnab. Itnab bastul kalam ni kuyakunjua na kuyanani maneno, lakini alitumia lugha ya ijaz kwa maana naam, ndiyo utaingia peponi. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba lazima kwanza tunapofanya dawa ya kuwalingania watu tuwalinganie katika yale mambo ambayo ni wajibu juu yao kuyafanya kabla ya kuwalingania katika mambo ya sunna. Sunna ni jambo zuri, ni jambo ambalo linapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unapomlingania mtu umlinganie katika yale ambayo ni wajibu juu yake, kisha akiweza kuyafanya yale mambo ambayo ni wajibu juu yake, kisha umlinganie katika mambo ya sunna. Tofauti na dawa yetu tunaoifanya sisi, tunawalingania watu kwenda katika sunna wakati watu hawajatekeleza mambo ya wajibu juu yao. Kwa hiyo dawa unatakiwa uwalinganie watu katika nini? Katika mambo ya wajibu. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimeeleza kwa ushahidi wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, kwa kukazia maneno yangu haya kwamba uslubu dawa, vile vile tutachukua hadithi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, ikipokelewa hadithi na Abi Huraira sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii inaitwa hadithul qudus. Haya ambayo nitayazungumza hivi sasa inaitwa hadithul qudus. Kwa hiyo katika hadithul qudusi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mtu yeyote ambaye atamfanyia uadui walii wangu, faqad adhantuhu bilharbi, hakika nimemjulisha vita. Yaani mtu yeyote ambaye atamfanyia uadui walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema nimemjulisha mtu huyo vita. Walii ni nani? Walii ni yule mtu ambaye anajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yote na makatazo yote. Sasa katika hadithi hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni maneno ya Allah, asema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Asema wama taqarraba ilayya, wala hajajikurubisha kwangu mimi abdi, mja wangu, bishaiin, kwa kitu chochote, ahabba ilayya, ambacho kitu hicho chapendeza mno kwangu mimi, mimma aftaratuhu alayhi, kuliko kile ambacho nimemfaradhishia juu yake. Kwa hiyo mtu akijikurubisha kwa mambo ambayo ni ya fardhi, basi ndo amejikurubisha na jambo ambalo lapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Nabii Muhammad anachotufundisha hapa ni kwamba kuyatanguliza yale ambayo ni wajibu kabla mambo ya sunna, kwa sababu ukitekeleza mambo ya wajibu, wewe ndo unaitwa mcha Mungu, ndo unaitwa mcha Mungu. Kwa hiyo anatufundisha kwamba ni lazima kwanza tuanze kutekeleza mambo ambayo ni wajibu juu yetu. Ndio hii hadithi inatufundisha kwa kuiunga ile ambayo nimeisema hapo nyuma. Kisha akaendelea nukta ya pili, baada ya kwamba wewe umeshajua mambo ya wajibu, sasa ndio uingie katika mambo ya sunna. Wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya, wala haachikuwa mja wangu akijikurubisha kwangu mimi bin nawafil, kwa ibada za sunna hizi, hatta uhibbahu, mpaka nampenda. Kwa hiyo unaona daraja alivyoweka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi hii ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba namna ya kuwalingania watu kwa uslubu ambao kwanza uwalinganie katika fardhi, kisha baada ya kuweza kutekeleza mambo ya fardhi, kisha waje katika mambo ya sunna. Lakini sio tunaanza kuwalingania katika mambo ya sunna wakati fardhi zinawashinda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio nukta ambayo nilikuwa napenda nizungumze katika dakika hizi chache inshallah. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.